Yes, mtazamaji wa Uhondo TV, baada ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kutamatika katika uwanja wa Amani New Complex visiwani Zanzibar, mchezo ambao ulikuwa una hadhi ya kimataifa kwa kiasi kubwa. Sasa Uhondo TV tumeona tuweze kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo. Swali kubwa ni mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kutamatika, kupitia kwenye mtandao wa Instagram au ukurasa wa Instagram wa Mwana FA, unaweza kusema kwamba Hamisi Mwinjuma, naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, ameweza kuandika ujumbe mzito. Nikinukuu kwa kile kitu ambacho amekiandika, anasema nimeandika na kufuta mara nyingi leo, ila napendekeza siku nyingine bingwa awe anateuliwa tu na kafu, tusipotezeane muda. Sawa, ameweza kuandika. Nikirudia kwa kile kitu ambacho amekiandika Mwana FA au Hamisi Mwinjuma ambaye ni naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, anasema nimeandika na kufuta mara nyingi leo, ila naipendekeza siku nyingine bingwa awe anateuliwa tu na kafu, tusipotezeane muda. Sawa, ameweza kuandika ujumbe mzito kwa kiasi kubwa Mwana FA au Hamisi Mwinjuma ambaye ni naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, baada ya mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane kutokea nchini Morocco baada ya kutamatika. Ni ujumbe mkubwa, ujumbe mzito ambao ameuandika Hamisi Mwinjuma. Inawezekana ni matokeo ambayo yametokea ndani ya kiwanja, lakini pia haikuwa fair kwa kiasi kubwa Beida ambaye alikuwa ni mwamuzi, na hii imepelekea viongozi mbalimbali wa serikali kuweza kuandika vitu kadha kadha, lakini pia viongozi wa football wameonekana kuandika mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo nafikiri kwamba wana Simba bado wanao nafasi ya kuweza kujiuliza kwamba haikuwa fair kabisa kutokana na kile kitu ambacho maybe kimekuwa kinatendeka ndani ya uwanja. Mchezo mkubwa kabisa wa finali kombe la shirikisho barani Afrika, Simba Sports Club ambao walikuwa wanakaribisha RS Berkane, haikuwa fair, na ndio maana umeona naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA ameweza kuandika kwa kiasi kubwa kwamba tusiwe tunapotezeana muda. Ameandika mara nyingi leo ameandika na kufuta, lakini ni kauli nzito ambayo imeonekana kutembea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini asilimia kubwa Beida ambaye alikuwa ni mwamuzi, na huyu ni mwamuzi kutokea nchi ya Mauritania, ikumbukwe aliwanyima Dar es Salaam Africans goli la wazi kabisa ambalo lilifungwa na Stephane Aziz Ki Wagadubu. This time around ameweza kuwanyima Simba kabisa goli la wazi mchezo wa finali ambao limefungwa na Steven Desse Mukwala. Lakini pia Simba bado wanao nafasi ya kuweza kujiuliza kwamba maybe tunaamini kwamba it is about football. Kwenye mpira kuna madhaifu mengi ambayo yamekuwa yanatokea, aidha katika upande wa uongozi, upande wa waamuzi pia, kama Beida namna ambavyo amefanya maamuzi ambayo hayakuwa fair kabisa, ni professional decision unaweza kusema hivyo.